Tunazo nguzo tano za Uislamu zinafahamika. Bunia al-Islamu ala khamsin, Uislamu umejengeka kwa nguzo tano. Miongoni mwa nguzo hiyo ruknu rabi, nguzo ile ya nne ni nguzo ya funga. Kwa hiyo tunaposema nguzo manake ni lazima, hakuna ukhiari. Na kitu ambacho ni lazima kwa mujibu wa sheria, yuthabu ala fi'lihi wa yuaqabu ala tarkihi. Kitu kikiwa ni lazima kwa mujibu wa sheria, anapata thawabu yule ambaye anayefanya kitu kile na anapata madhambi kwa yule anayeacha. Kwa hiyo mtu anapoacha kufunga anapata dhambi. Anapata dhambi na ataenda kumweleza Mungu kwa nini hakufunga. Na cha ajabu ni kwamba ni siku chache tu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema ayyama maadudati, ni masiku machache. Ukitazama ni masiku machache sana. Masiku 30 ndani ya siku 360 ni siku 30 tu ndizo ambazo mtu anafunga. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa imani zetu, mtu anakuwa mzembe kufunga, anakula mchana tena kweupe na hana stara yoyote. Sheria iko wazi kwa wale ambao wanashindwa kufunga kwa sababu hizo za maradhi, wasikae hivi hivi. Sheria iko wazi, inaeleza kwamba wao wanatakikana walishilize maskini kila siku, walishilize maskini. Lakini hii kama haitoshi, kama ni ugonjwa ambao la yurja buruhu, atafanya hivyo. Kama ugonjwa ambao la yurja buruhu hautarajii kuwa utapona hivi karibuni, kuna magonjwa kama hayo. Kwa mfano, kuna mtu ana kisukari, kuna mtu ana labda pressure kali kubwa, hayo madonda ya tumbo ni magonjwa ambayo hayatarajii kupona kwa muda mfupi labda mathalan. Kwa hiyo anaweza akafanya hivyo, yani kutoa kila siku akalisha maskini mmoja. Lakini pia kwa yule ambaye ugonjwa utapona itabidi alipe. Na hapa nichukue fursa hii kukumbushana wale ambao wana madeni waliosalia, walioyaacha katika Ramadhani iliyokwisha kwa maradhi au kwa udhuru mwingine wote. Kwa mfano akina mama huwa wana udhuru wao, kupitia ule udhuru wao huwa hawafungi. Kwa hiyo wakumbuke zile siku ambazo walizokuwa na udhuru, wakumbuke kufunga, kwa sababu hilo ni deni ambalo halifutiki mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo wafunge kwa ajili ya kulipa zile siku ambazo walizofungua mwaka uliopita. Kwa hiyo kwa kuwa Shaabani hii siku zimekwisha, wale wenye madeni pia wanaweza wakafunga. Sasa tukirejea pia kwenye wafungaji. Wafungaji kama tulivyozungumza ni lazima, sio khiari kwa mtu kufunga, ni lazima kila mtu kufunga, na watoto wadogo wazoeshwe kufunga, wasilazimishwe kufunga. Wasilazimishwe kufunga. Kuna wengine baadhi yetu huwalazimisha watoto kufunga, lazima afunge. Hapana, mtoto kama hajafikia umri wa baligh, na baligh kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu kwa mtoto wa kiume ni miaka 15, kwa mtoto wa kike ni kuanzia miaka 9, ndio baligh ya kwa mujibu wa sheria zetu za Uislamu. Basi mtoto azoeshwe, asilazimishwe. Azoeshwe kufunga na asilazimishwe kufanya hivyo, kwa sababu sio lazima kwake, isipokuwa katika mazoezi ya kumzoesha mtoto ili azoee ibada hiyo ya funga, kama vile ambavyo yatakikana mtoto azoeshwe katika ibada ya swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, muru auladakum bisalati idha balaghu sab'a, waamrisheni watoto wenu ibada ya swala, waamrisheni, wazoesheni watoto wenu kufanya ibada ya swala wanapofikia umri wa miaka 7, waamrisheni wafanye ibada ya swala. Lakini wadribuhum idha balaghu ashra, na muatie adabu, yani muadhibu wanapokuwa wamefikia umri wa miaka 10. Wakiacha kuswali basi waadhibuni, kwa sababu tayari wamekwishakuwa na utambuzi huo. Sasa na kwenye saum vivyo hivyo, umri wa miaka 7 anazoeshwa zoeshwa, hata akiwa na umri chini ya huo anazoeshwa, halazimishwi, bali anazoeshwa mpaka pale ambapo atakapokuwa Amefikia baligh, sasa ataingia kwenye ulazima wa kufunga kwa sababu funga ni lazima. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuandaa, ya kuanza maandalizi sasa hivi kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kingine ambacho kinatakikana tufanye maandalizi ni maandalizi juu ya kutenga muda wetu, kama tulivyozungumza pale mwanzo kwamba kuna madarsa, na nimetoa wito kwa maimamu wote mkoa wa Katavi wahakikishe darsa zinakuwepo na wasiache darsa za ndoa. Pia darsa za ndoa zifanyike, kwa sababu katika kipindi hicho waumini wanakuwepo katika misikiti na wanakuwa watulivu. Kwa waumini waongeze utulivu misikitini, lakini viongozi kama maimamu waanzishe darsa hizo za taaluma mbalimbali, darsa za ndoa, darsa za swala, darsa za kuraghibishana kutoa kwa ajili ya Allah na kadhalika. Kwa hiyo yakifanyika hayo, nafikiri Ramadhani itakuwa inatimia malengo yake, kwa sababu kama tulivyosema, lengo kubwa la kuletwa Ramadhani liirmadil khataya ni kwa ajili ya kufuta yale makosa ambayo mtu ameyafanya kwa muda wa mwaka mzima. Lakini lingine ni sisi kuwa wacha Mungu. Na tutakuwaje wacha Mungu kama hatutakuwa na matendo mengi ya ucha Mungu kwa ajili ya kujizoesha? Hatuwezi kufikia daraja hiyo mpaka tuwe na adhkar, yani ile kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Popote mahala mtu alipo aendelee kumtaja Mwenyezi Mungu. Akiwa kwenye biashara yake amtaje Mungu, akiwa kwenye ofisi yake amekaa anasubiria kuwahudumia watu, basi amtaje Mwenyezi Mungu katika kipindi kile ambacho yuko peke yake. Mtu kwenye biashara yake kabla mteja hajaja kumhudumia amtaje Mwenyezi Mungu. Mtu anapotembea amtaje Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu ni wakati wote. Udhkuruni adhkurukum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha tubashirie kwamba nikumbukeni nyinyi na mimi nitakukumbukeni. Sasa unapoelezwa kukumbukwa na Mwenyezi Mungu sio sawa na kukumbukwa na mwanadamu mwenzako. Mwenyezi Mungu anapokukumbuka, kama vile ambavyo unavyomwambia mwenzako, bana vipi unikumbuki? Na yeye akasema anakukumbuka. Kwa Mungu sasa akikwambia kwamba ninakukumbuka, maana yake mambo yako yamekuwa mazuri. Maana yake Mwenyezi Mungu akikukumbuka, atakukumbuka kwenye riziki zako, atakukumbuka kwenye afya yako, atakukumbuka kwenye familia yako, atakukumbuka kwa kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema udhkuruni adhkurkum, hemu nikumbukeni mimi, yani nitajeni mimi Mungu sana na mimi nitakutajeni kwangu huku, au nikumbukeni mimi Mungu sana na mimi nitakukumbukeni. Watu wengi huwa tunapuuzia sunna hii, lakini kwa ukweli sunna hii ni sunna adhim, ni sunna inayopatikana kwa mwaka mara moja na ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Haiwezi ukaiswali sunna hii miezi mingine. Kwa mfano mwezi huu wa Shaabani ukasema mimi bana nataka niswali sunnati tarawih. Hamna sunna hiyo katika mwezi huu. Sunnatu tarawih ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia, mpenzi msikilizaji, kukusii kwamba mwezi wa Ramadhani kuna sunna muhimu, sunnatu tarawih, ambayo inaswaliwa baada ya salatu ya isha. Swala ya isha ikishaisha, basi sunna hii inaswaliwa. Kwa hiyo ni vizuri kuidiriki sunna hii kwa kuswali rakaa hizo 20 katika kila siku. Na sunna hii ya tarawih huwa inaanza baada ya mwandamo wa mwezi. Sasa ninapozungumzia mwandamo wa mwezi, pia inanikumbusha kwamba hatufungi tu kwa kusikia kwamba mwezi umeandama sehemu fulani. Tunafunga kwa kuona mwezi au kutangaziwa na mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.